Hadithi ni hiyo hiyo kwa mhamiaji mwingine kutoka Cameroon, Pato. Pato amepata kiwewe na mshtuko, anaangalia picha kwenye simu yake.
C'était
Wanamwonyesha mke wake na mtoto wake, wote wakiwa na tabasamu kabla ya kifo chao.
là, c'était l'endroit dans lequel nous
Maisha yake yameharibiwa wakati watatu hao walipotengana wakiwa safarini kwenye jangwa kati ya Tunisia na Libya katikati ya mwezi Julai, ambapo maisha yake yalibadilika kabisa.
Donc, nous voici. Nous voici. Donc, après plusieurs tentatives de traversée,
Baada ya majaribio kadhaa ya kuvuka bila ya mafanikio, kwa hakika tulijaribu kwenda Tunisia kumwandikisha shule mtoto wetu wa kike, kwa sababu tangu azaliwe mpaka kifo chake hajawahi kwenda shule.
sans succès bien sûr, nous avons tenté d'aller en Tunisie pour essayer d'inscrire l'enfant dans une école. Parce que depuis qu'elle est née jusqu'à son décès, elle n'a jamais connu d'éducation scolaire.
Hiyo ndio sababu ya sisi kwenda Tunisia.
Donc, c'est la raison pour laquelle nous partions en Tunisie.
Pato na mke wake Fati na mtoto wao Maria walikuwa hawajakunywa maji kwa muda wa saa 24 wakati walipokutana na mwanamke na kumwomba maji.
Donc là, c'est la carte de santé qu'elle possédait. Nous l'avons fait pratiquement le même jour.
Aliwaelekeza kwenda msikitini na baada ya dakika 5 polisi wa Tunisia waliwasili.
Et là, c'est la mienne.
Je
Anasema waliwachukua kwenda kituo cha polisi ambako kulikuwa na dazeni au zaidi ya watu kutoka barani Africa.
4, 2, 3.